Kwanza ni kushukuru sana. Mwaka huu tumepata heshima kubwa sana mkoa wa Njombe. Na heshima hii wanasema ni zawadi ya mtende hii. Heshima hii tumeipata katika mkoa wa Njombe.
Ndio.
Mara ya kwanza Njombe sasa tunazindua Mwenge wa Uhuru kitaifa. Tutakuwa na wageni wengi sana kutoka sehemu yote ya nchi, na tunapoongea leo kuna ugeni kutoka Zanzibar unaingia katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru. Na tarehe 2 mwezi wa 4 ndipo tunazindua Mwenge wa Uhuru mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi sana. Na leo nilikuwa naongea na mhifadhi wa Kitulo. Kwa nao tumewaelekeza wapange magari mengi kwa sababu wageni wengi wanataka kuja kutembelea hifadhi ya Kitulo. Kwa hiyo hizo ndio faida zingine, kuitangaza Kitulo na kuitangaza Makete. Lakini zaidi niwaombe sana wananchi wangu wachangamkie fursa. We mama ntilie, pika sana siku hiyo. Na ukitoka Njombe Mwenge tarehe 5 utakuwa Makete. Makete na sisi tutakuwa na jambo letu. Na penyewe tutakuwa na Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwenye wilaya zote ikiwa pamoja na Makete kwa ajili ya kuzindua miradi mbalimbali, lakini kuonesha ishara ya uzalendo. Wakati Mwalimu Nyerere anaupandisha katika mlima Kilimanjaro, alisema mwenge umulike mipaka yote ya nchi.
Yote.
Na kama kuna watu walikuwa wanatuangalia kwa jicho la husuda, basi mwenge umulike. Walioleta dharau ulete heshima palipokuwa na dharau. Kwa hiyo unaweza ukaona ulikuwa ni mwenge wa uhuru wa aina yake, na bado hata sasa unaendelea kusisitiza mambo yale ya waasisi wetu wa Mwenge wa Uhuru. Mwenge unatuleta pamoja. Mwenge unahamasisha maendeleo. Mwenge unapinga mambo mabaya kama ya rushwa, madawa ya kulevya na mambo mengine yasiyofaa kwenye jamii. Mwenge wa Uhuru unasisitiza kuendelea kupambana na magonjwa kama ya HIV, ukimwi na mambo mengine, ili yasiwepo, yasiendelee kuwepo kwenye jamii. Tupambane nayo, tuyapige vita, ili mwisho wa siku tuwe na taifa salama, watoto salama na nchi salama kwenye nchi yetu.
Salama.
Kwa hiyo shamra shamra ndio lishaanza. Kwa hiyo baada ya wiki hii, wiki ijayo nafikiri ni wiki ya shamra shamra kali sana. Na mwenge huu unapitia mpaka kazi wanazofanya vijana. Na zingine tumetoa fedha kwenye halmashauri tumepeleka kwa ajili ya vijana. Na juzi tu hapa tumetoa pikipiki 10 kwa ajili ya vijana, zimeenda kwa ajili ya vijana kuwatengenezea ajira. Ni sawa na sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuongeza ajira kwa
Vijana.
Lakini siku hiyo na walemavu, siku hiyo utaona mambo mazuri sana kwa walemavu pale Tandala. Tumemwandalia mlemavu pale, walemavu pale na wenyewe tumeandalia jambo lao. Nao watapata vitu vizuri. Nao tunataka tuwakwamue watoke kwenye hali ya kuombaomba, kwenye hali ya kuteseka, sasa wawe na maisha bora, wawe na furaha. Tunawaomba walemavu wasiwafiche, walemavu wajitokeze. Wanapojitokeza, serikali itawatambua, serikali itatoa fedha kwa ajili yao.
Yao.
Serikali ina fedha, inatoa fedha kwa wananchi.
Ndio.
Sasa wasipojua wakafichwa, wanaweza wakakosa fursa na wakabaki nyuma. Kwa na wenyewe tunawajumuisha.